Kizazi cha TikTok, kizazi cha YouTube
The generation of TikTok and YouTube and Facebook And Instagram.
na Facebook na Instagram. Sasa ngoja nikupe siri.
Let me give you a secret.
Facebook au watumishi wa Facebook hawawezi kuwa watumishi wako.
The servants that are using Facebook are not your ministers.
Utachanganyikiwa na kuambia,
You will be confused, I'm telling you.
kwa sababu kule kuna mafundisho ya kila namna. Kuna mafundisho ya kumpinga Yesu kwa hekima,
Because there are many teachings. There are teachings that come against Jesus by wisdom.
na kuna mafundisho ya kukua kiroho kwa hekima.
They are teaching how to kill you spiritually, but with wisdom.
Hayaji kwa wazi kwamba eti tuko hapa kuua roho yako. No. Kila kitu kibaya kinachoingia ndani ya Mkristo huwa kinaingia kwa hekima.
They don't tell you. Those bad things that enter a Christian, they come wisely.
Sasa nisikilize. Nikisimama mbele yako, nini kinanifanya kuwa mtumishi wa Mungu?
If I stand before you, what makes me a servant of God?
Ni uwezo wa kuzalisha energy ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
It's the ability to generate the energy that God has put in me.
Alafu niruhusu ije kwako
Then I allow it to come to you
na ikubadilishe.
and to change you.
Ibadilishe jambo lolote.
Change anything in your life.
Na wewe ni shahidi kwamba kuna watu wanasema kuna hichi kimebadilika, hichi Mungu amefanya, nilikuwa sijui kuomba, mwingine okay.
You are a witness that people say things have changed.
Hatuangalii sana umepata nini, tunaangalia umebadilikaje. Hilo ndio la muhimu. Hii injili ya kusisitiza watu kwamba umepata nini
We check what you have changed. This gospel of what you have gotten
ni injili ya uharibifu.
is a destructive gospel.
Kabla hujapata chochote, wewe umebadilikaje?
If you didn't get anything, how have you changed?
We have Christians nowadays, even they don't know to pray.
Kuna Wakristo sasa hivi hata hawajui kuomba.
They don't even have ability to pray 1 hour per day.